Tulisaini mkataba na mkandarasi tarehe 20 mwezi wa 6 na ofisi yako inafahamu, lakini yapo mambo tulikubaliana na mkandarasi kuyafanya na yapo mambo mkandarasi aliyaomba tuyafanye sisi. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikubaliana kuhakikisha tunatimiza wajibu wetu ikiwemo kumlipa baadhi ya gharama ambazo mkandarasi aliziingia wakati wote wa kusubiri mradi. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo furaha kukuambia gharama ambazo manispaa walitakiwa kumlipa mkandarasi tumeshamlipa. Makofi tafadhali. Na gharama hizo zimelipwa kutokana na fedha za kodi na ushuru unaokusanywa kwa wananchi.
Mtakumbuka kwamba mradi huu ulianza tangu mwaka 2019, ukaendelea kidogo, lakini katikati hapo ukasimama kwa sababu mbalimbali ambazo zimeelezwa vizuri sana hapa na mkurugenzi mtendaji wa manispaa yetu. Lakini sasa baada ya kusubiri kwa muda mrefu, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan imeamua kuja na mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika ili uweze kuanza kufanya kazi.
Baada ya kufanya naye mkataba wa nyongeza katika kipindi hiki cha miezi 9, sasa tulikuwa tunataka kusikia commitment yao ni namna gani wanarejea site na kuendeleza hii kazi. Kwa wamesema kwamba tayari wamesharejea site, lakini pia kwa sababu tunaanza na upauaji na wameshatoa order ya materials zote kwa ajili ya kuja hapa, na kuanzia wiki ijayo mabati yataendelea kushuka hapa kwa ajili ya kazi kuendelea.
Leo nimesimama hapa kama mstaafu, lakini nikiwa na furaha kubwa ya jambo ambalo tumekuwa tukipambana nalo kwa muda mrefu, ambalo lilikumbwa na changamoto mbalimbali, ikiwemo changamoto kubwa ya kimazingira, kwa maana ya kwamba maji mengi yalikuwa yanatoka hapa mpaka tukaona sasa ni namna gani stendi inaweza kuendelea. Lakini kwa jitihada kubwa za management ya manispaa ya Moshi na kwa ushirikiano mkubwa wa ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa mgeni rasmi, mmetusaidia sana.
Moja, niseme tu mradi huu unakwenda kuboresha huduma ya usafiri na usafirishaji katika manispaa yetu hii ya Moshi, lakini katika mkoa huu wa Kilimanjaro kwa ujumla wake. Na mimi niseme tu kwamba kutokana na ujenzi wa stendi hii, namna ambavyo umesanifiwa vizuri, namna ambavyo majengo yake yamepangiliwa vizuri, niseme kwamba hakuna kituo cha mabasi chenye ubora wa kuvutia kama mradi huu wa Ngangamfumuni. Tumekwenda kujionea uhalisia kule ndani, namna ambavyo mabasi yatakavyokuwa yanaingia, namna ambavyo mabasi yatakavyokuwa yanatoka. Unaona raha kwamba kituo hiki kitakapokamilika itakuwa ni fahari ya wana Kilimanjaro.